Hello, mambo vipi? Jackson Mwanuzi, mwanamajumui mambo leo. Leo naendelea kukukumbusha yale mambo ya msingi ambayo yataifanya Afrika ifanikiwe. Ni series ya maendeleo ya bara la Afrika. Miongoni mwa kitu ambacho Afrika inatakiwa kukifanya ni kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa pamoja na watu. Kati ya vitu ambavyo wazungu wako mbele ya muda, tunasema mwaka wa mbele, kama ambavyo naona msemo una trend huko nyumbani, ni masuala ya muda. Yaani hapa nipo kituoni, hapa naitwa Kringsjå. Lakini unaona kabisa wameandika dakika 4 train itakuwa imefika. Hazizidi hata sekunde, yani wako on time. Ofisi kama inafunguliwa saa 2 kamili, inafunguliwa on time, watu wapo ofisini. Lakini sasa sisi hayo mambo hakuna. Wakati mwingine unaweza ukafika kwenye ofisi ya umma mpaka saa 3 haijafunguliwa. Mfanyakazi anakaa kwenye foleni masaa 4, 5, 6, akifika kachoka. Ofisi inafunguliwa saa 4, anaanza tena kunywa chai mpaka ahudumie watu wengine, anaambiwa njoo kesho, watu wamejaa. Yani ni mambo mengi sana ambayo kiukweli huwezi kupata majibu yake. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kuboresha miundombinu. Tena ninafurahi baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali zimeanza kutambua umuhimu wa kuboresha miundombinu. Utaona sasa hivi Dar es Salaam wanajenga barabara pamoja na mikoani huko. Nafuatilia, naona miundombinu inapojengwa hata kama sipo huko, lakini sasa hivi niliona hata shirika la ndege la Tanzania limezindua safari zake za kwenda Lagos, Nigeria pamoja na Accra, Ghana. Jambo ambalo sio baya, ni zuri sana kwa sababu muda ni mzuri sana hasa watu wanaosafiri kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo njia nyingine itakayotukwamua ni kujali muda. Tunajalije muda kwa njia tofauti, lakini njia ya kwanza ni kuwa na miundombinu. Sio mtu anakaa kwenye foleni masaa 4, 5, alafu unategemea akija kazini akupe output nzuri. Haiwezekani. Miundombinu ni jambo la msingi. Jackson Mwanuzi, CYP, hapa ni Kringsjå, ninakwenda Greenland kwa Kiingereza, Greenland ya Denmark. Asante sana.